Mgogoro kati ya idara ya polisi na tume ya uchaguzi na mipaka IEBC leo umefikia kikomo. Duru za kuaminika zinasema amri yake Rais Uhuru Kenyatta imevilazimu vitengo hivyo viwili kuafikiana na kufanya kazi kwa pamoja. Wakihutubia wanahabari katika jumba la Jogoo hapa Nairobi, Inspekta mkuu wa polisi Hilary Mutyambai na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati walitangaza kuwa masuala yote yaliyopelekea kuwepo kwa mvutano baina yao yamesuluhishwa. Sydney Chazima ana maelezo zaidi.
Kwa zaidi ya saa moja, maafisa wa IEBC na wakuu wa polisi walijifungia hapa ndani wakijadili mwelekeo wao mpya baada ya malumbano hayo ambayo yalikuwa yameanza kuhatarisha maandalizi ya uchaguzi. Na walipotoka kuwahutubia wanahabari,
Going forward, we have committed to work together, and if there's any issue, we shall discuss
NPS is and remains committed to partner and support IEBC
kukubaliana kwao kufanya kazi kwa pamoja kumetoa mwanga jinsi suala hilo lilisuluhishwa na Rais Kenyatta. Imebainika kuwa maafisa hao wa vitengo vya polisi na IEBC walisutwa na Rais Kenyatta aliyewataka waweke tofauti zao kando na kufanya kazi kwa pamoja. Tofauti hizi zilianza na kukamatwa kwa raia wa Venezuela pamoja na vibandiko vya kura. Sasa suala hili limeonekana kuzikwa kwenye kaburi la sahau.
with regard to investigation revolving around electoral stickers recently imported into the country. I wished to inform Kenyans that the matter has been resolved.
the issues about the stickers. As the IG has said, that has been resolved.
Lakini tuseme ukweli.
Kwa muda sasa, wanamrengo wa Kenya Kwanza wamedai kuwa Wizara ya Usalama wa Ndani inawatumia machifu kununua vitambulisho vya wapigaji kura. Chebukati wameonya wale wanaohusika na shughuli hii kuwa watakamatwa na kuwataka Wakenya wasihadaiwe.
That information we have passed over to the Inspector General of Police, and action will be taken on those individuals who are going around buying IDs from Kenyans who are registered voters.
Hakuna aliyetaka kujibu maswali kutoka kwa wanahabari, na ingawa sasa kuna ukuruba baina ya vitengo hivi, uwiano huu umeibua maswali zaidi kuliko mvutano waliokuwa nao, kwani kuna mengi ambayo hayajajibiwa. Haijabainika ikiwa raia wa Venezuela hawatatakiwa kuendelea kufika mbele ya polisi wa kupambana na ugaidi au la. Sydney Chazima, NTV.